Bwana, karibu sana. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana hapo kwa ajili ya kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo tunakuwa tumezipata kutokea pande tofauti tofauti. Kama bado hujiungana na sisi, basi unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi tuweze kwenda sawa kwenye kila hatua ambayo tutakuwa tunaipiga. Yes, habari ni nyingi sana ambazo tunakuletea hapa, lakini kabla sijaenda mbali zaidi, naomba nikupe habari njema zaidi kutoka Mashushu Technology, wafungaji wa mifumo ya ulinzi na usalama. Wanakuletea ofa kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Yes, wanakuletea ofa za ufungaji wa CCTV kamera kwenye eneo lako la biashara, eneo lako la kazi, eneo lako la makazi, nyumbani kwako na sehemu yoyote ile ambapo unahitaji kuimarisha ulinzi zaidi na kuweka usalama zaidi wa mali zako, lakini pia familia yako. Yes, back to the store. Bana mnyama siku ya jana mara baada tu ya kumaliza mechi kule Botswana dhidi ya Jwaneng Galaxy wakitoka sare bila kufungana, ukiwa umepigwa mpira mwingi zaidi, improvement ni kubwa zaidi kwenye timu. Hatimaye wameweza kurejea jijini Dar es Salaam wakiwa na ndege yao ya kukodi. Unajua huu ndio uzuri wa timu kubwa bana. Timu kubwa inatakiwa ifanye mambo makubwa kama hivi. Simba waliondoka na ndege yao na wamerudi na ndege yao, ndio maana unaweza kuona safari imekuwa ni direct kutoka Botswana mpaka hapa Bongo, yani hakuna zile transit, mmeshuka hapa na nini, vitu vimeenda. Yes, wachezaji wameshuka kufiti, lakini kocha pia amesema hivi sasa yuko kwenye kipindi cha kuwabadilisha wachezaji na kuhakikisha timu inakuwa hatari zaidi. Na nikukumbushe kitu kimoja tu, mpaka hivi sasa kocha ndo ana timu, ana siku kama mbili toka ameanza kuitrain timu. Imagine kocha akikaa wiki, wiki mbili, mwezi, timu ya Simba itakuwa ni timu hatari zaidi nafikiri kwa siku za usoni. Yes, comment za watu ni nyingi sana. Wewe nasikia, nimesikia jana kidogo angalau mpira mmecheza, ila haikuwa bahati kuwafunga wale vijana. Kama unaamini Simba inarudisha quality yake, gonga like hapa. Anasema sisi ni bora zaidi yao na tutarudi kwenye ubora wetu inshallah. Anasema Onana mmerudi naye au kapitiliza kwao. Anasema matokeo ni jambo jingine, ila chemistry ya timu na energy tumeanza kuiona. Big up sana. Poleni na uchovu, ila pira limecheza haswa, ingawa naitamani mpira alioupiga Chama ukagonga mwamba kama jina lake Mwamba Lusaka ingekuwa ni goli. Anasema karibuni wazee wa sale sale, tujiandae kwa kanda Wydad na iona robo finale. Anasema kuweni serious na kazi yenu, mkipata nafasi tumieni kufunga goli. Mpira umebadilika, hauchezwi mdomoni tena, ndio maana utapolo wanateseka, maana maneno yamekuwa mengi kuliko kazi uwanjani. Pia kuna wachezaji hawastahili kucheza kama timu inahitaji matokeo, sitawataja maana mnawajua na mnajijua pia, but the next games will be in Casablanca and it is going to be the toughest games. Honestly, let us encourage team work and high fighting spirit to our players. Katika kipindi ambacho Wydad amedrop ndio kipindi sahihi cha sisi kwenda kupambana na kuondoka na alama zozote zile. Even draw will be better to us and it will clear them in the game after. Anasema njoni makamanda, tuna imani na nyinyi kweli mmebadilika, tuongeze juhudi, hizi kelele zitaisha soon, nina imani na kocha. Welcome back champions. Anasema wanangu, tutakuwa sawa. Anasema bado mechi nne, tuna mbili ngumu kuliko zote. Wydad amepoteza mechi zote mbili, kwa hiyo mechi zake zilizobaki zote ni za kisasi na ni fainali. Nyumbani tutajitahidi kupambana tushinde kwao, hata wakitufunga au sare sawa, lakini mbili zilizobaki, moja kwa ASEC na Jwaneng, lazima make mistake tushinde zote. Sasa mbona usiku vipi kwa anasema malizaneni na wazee, zile nafasi zilikuwa ni magori yote. Anasema Saido Onana tupishe sasa Januari hii. Anasema tuna imani na nyie sana tu, kazi ya Benchika ishaanza kuonekana mapema. Mungu bariki Simba yetu. Anasema at least tumecheza mpira wa matumaini. Anasema karibuni mjini, hali hii ya utulivu mlioikuta imewajieni kwa hususan pesa tau Baleke tukinao na wewe baadaye. Okay, sawa, hizo ni baadhi ya comment. Bana, hata pia unaweza ukashusha comment yako ili kusudi tuweze kwenda sawa kwenye hatua zetu ambazo tutakuwa tunazipiga hapa. Hii ni Mashushu TV. Kabla sijamaliza, naomba nikupe taarifa njema zaidi. Mashushu Technology, wafungaji wa mifumo ya kiulinzi na usalama, unakuletea ofa Ya kufungia CCTV kamera eneo lako la biashara, la makazi, na popote pale ambapo unahitaji ulinzi wako uweze kuimarisha zaidi. Kwa hivyo unaweza ukacheki kwenye namba zao za simu ambazo zinapita chini ya bango hili, alafu uambie ni kitu gani ambacho unakihitaji na wao pia wataweza kukuhudumia na wataweza kukusaidia. Asante, uwe na wakati mwema.